Antonio Nugazi, dakika 90 zimekamilika kwa matokeo ya 1-1. Umeyachukuliaje matokeo haya?
Matokeo si mpira, si matokeo ni matatu. Kushinda, sare ama kufungwa. Sisi tumepata matokeo ya pointi, na kwetu sisi kama Yanga, unajua sisi sare kwetu sisi ni ushindi. Tunakwenda kupindua meza kwao. Tutawafurahisha Watanzania tukiwa tuko nje ya Tanzania. Tutawafurahisha Watanzania inshallah tukiwa tuko nje ya Tanzania. Tunakwenda kuwafunga kwao. Uwezo huo tunao sisi. Sisi sio kuwafunga watu hapa. Yanga inashinda nje ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tutapata tabu kwa sababu Dar es Salaam vitu vyetu vinatiwa mikono. Lakini tunakwenda kupindua meza kule kule Zambia.
Zesco wamekuwa na timu bora sana wanapokuwa nyumbani kwao. Halikuogopeshi hili kwa matokeo yao yamekuwa ni bora sana wanapokuwa nyumbani kwao.
Bora kwa mtazamo wako wewe. Lakini kwa Yanga ukiangalia renki ya Township Rollers na Zesco, Township Rollers wako juu na tumewapiga kwao. Zesco nani wasifunge kwao?
Lakini wamekuwa na matokeo mazuri nyumbani kwao.
Kwa mtazamo wako wewe, sio kwa Yanga.
Takwimu zinaonyesha hivyo.
Sio kwa Yanga.
Asante Antonio.
Asante sana.
Jimmy, kwanza umepokeaje matokeo ya leo?
Matokeo sijayapokea vizuri, lakini kitu nilichokiona ni kwamba timu yangu inacheza vizuri. Tumefanya mistake ya dakika za mwisho, wamesawazisha goli, lakini sisi tunaweza kuendelea, tunaweza kwenda kuwafunga kwao kwa sababu timu yetu bado nzuri. Ukiangalia timu yetu ni mpya, lakini wachezaji wanacheza vizuri. Angalia namna ambavyo leo timu ilikuwa inacheza kwa kuelewana zaidi.
Zesco wameonekana hawana pressure wakiwa wanacheza mpaka wanakuja kwenye eneo la timu yenu. Sasa uhofio kama inaweza ikaenda kuwapa matokeo nyumbani kwao?
Hapana, ukiangalia timu kama ya Zesco, na labda ndio falsafa ya mwalimu George Lwandamina, kwanza timu yake huwa haishambulii kwa kasi. Timu yake inacheza zaidi, inajilinda zaidi. Ukiangalia kutoka nyuma kwenda katikati, timu yake inakuwa nzuri, lakini juu timu yake inaenda kwa taratibu sana. Sasa sisi timu yetu ukiangalia pale nyuma iko vizuri sana, hata hii mistake ni mistake ya mpira tu iliyotokea. Kwa hiyo mwalimu ameona makosa na sisi tunashukuru mwalimu wetu mzuri. Naamini tukiyafanyia kazi haya tunaweza kuwafunga mahali popote. Hii timu ya kawaida sana, tofauti hata na Botswana hao ambao tumeenda kuwafunga huko kwao, sisi tunaweza kuwafunga hata goli 2-3 kwenye kiwanja chao vizuri kabisa.
Zesco wamekuwa na ubora mkubwa sana wanapokuwa nyumbani kwao. Nini kinachokuaminisha wewe kwa asilimia hizo ambapo unahisi mnaweza kwenda kupata matokeo kwenye uwanja wa Zesco?
Ya, bahati nzuri tofauti ya mpira wa Zambia na Tanzania, wenzetu viwanjani watu hawajai kama sisi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga na sisi kama kamati ya hamasa ya Yanga, kwanza tutahakikisha tunapeleka mashabiki wetu wengi sana Zambia, kuanzia Mbeya, na watu wetu wa Mbeya watasimamia zoezi hilo, na watu watatoka Dar es Salaam. Kwanza tutaenda na mashabiki wengi sana ili kuwapa morali wachezaji wetu. Mimi naamini wa Zesco tunaweza kuwafunga mara mbili mara tatu na zaidi, yani wanafungika vizuri kabisa.
Asante Zesco.
Asante.